Ni mimi umeita wewe?
Sijui umeni mute.
Nimekumute wapi? Si niko kukusikia. Unaita nani wewe?
Kwani unataka kuitwa aje? Wewe usinisumbue.
Usikae kuniita wewe nani? Haya, semaje sister?
Unataka kuitwa nani?
Semaje sister? Sema sister.
As long as you're happy, my love.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli, na hivi sasa what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Rash Nihan na ex-boyfriend wake Young Blood Kamotho wameweza kurudiana na kuput aside their differences. Hawa wawili waliweza kutengana mnamo mwaka wa 2023 pale ambapo waliweza kutupiana maneno mabaya kwenye TikTok live, pale ambapo Rash Nihan aliweza kumkashifu Young Blood Kamotho eti kwamba aliweza kumcheat na ikapelekea wawili kuweza kutukanana. Na ukikumbuka vyema kabisa, Rash Nihan aliweza kumtukana Young Blood Kamotho na kusema kwamba analinga na hako na kamzee kadogo. Na hivi sasa wawili pia waliweza kupatana katika birthday party ya Hannah Benta pale ambapo waliweza kudensi pamoja na kuposa for photo, na pia waliweza kuonekana kwenye gari wakielekea manyumbani, kitu ambacho kimeweza kutia kidonda kwenye hizi speculations kwamba wameweza kurudiana. Na pia kuna hii TikTok live ambapo walionekana pamoja ambayo ilikuwa 11 hours ago. Sikiza kabla tuweze kuendelea.
Testing, moto testing. Wow. Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Tungoje, chill, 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 chill. Kipenzi.
Kipenzi what?
Ah?
Kipenzi?
Kipenzi what? Kipenzi cha malizia.
Kipenzi. Eh. Kipenzi?
Cha
Kipenzi cha? Wewe huwezi sema yote.
changu.
Sasa sema nishakwambia. Sasa sema vizuri. Sasa sema vizuri tena.
Ati niseme vizuri si nishasema. Wewe kwani ni wewe umeniita nini ndio unashinda hapo kuniambia niseme vitu? Hebu hata wewe niite jina moja.
Sababu gani?
Ah?
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikiza kwenye hii video ambayo walikuwa pale TikTok live wanaitana my love, inaonyesha kwamba wamerudiana. Na pia kuna kitu ambacho online users waliweza kunotice kwamba hawa wawili ni kana kwamba wako katika nyumba moja. Wacha tupitie some comments hapa hivi. Kuna huyu anaitwa Tracy alisema mko kwa nyumba moja nyinyi, nimenotice hivyo. Na kuna huyu anaitwa Cyprian, hii nyumba ni moja. Na kuna huyu full package on WhatsApp alisema after kuambiwa akona kamzee kadogo we. Na kuna huyu pia anaitwa Mwende, intention ni zile zile, msichana Mariza kunyesha. Anterin Kife akasema hawa wako nyumba moja. Na pia kuna foto ambayo Young Blood Kamotho aliweza kushare kwenye ukurasa wake pale, na kwenye hii foto inaonyesha akiwa amepost na Rash Nihan, ingawa alikuwa amemficha sura. Online users DCI waliweza kunotice kwamba huo urefu na pia weave, huyo alikuwa ni Nihan, na ni great news kwa Wakenya ambao walikuwa wakifuatilia this young couple ambao walikuwa wakiwachangamsha na wengine walikuwa na matumaini makubwa kwamba wangeweza kumake it na waweze kuoana. Guys, what's your comment about this?